Kuulizwa acha kugombea, utaenda motoni wewe. Viongozi ambao mnataka uongozi kwa ajili ya kushibisha matumbo yenu, kabla ya raia wenu kushiba, mtaenda motoni. Kiongozi ni yule ambaye anakula baada ya raia wake kula. Au nakosea? Naposema viongozi ni mpaka wa misikitini wote nawaeleza huko. Kwa sababu uongozi sio lazima. Uongozi ni wito, uchaguliwe ni nani? Kama wewe unataka watu wa kuchagua huo kiongozi, hakikisha uwe mwadilifu. Mtazame Sayyidina Umar anasimama, kile kitambaa kimempendeza, kanyosha mkono. Wakati anataka kusema, kanyosha mkono mtu mmoja. Unasema kaa kimya, anamwambia Sayyidina Umar, nyamaza wewe, mnafiki mkubwa. Unataka kusema nini ya Amira Muuminin? Wewe huwezi kusema leo, nyamaza. Anauliza kwa nini? Asema wewe ni mtu mbaya. Vitambaa vimekuja, sisi umetupa mita mbili mbili, wewe umechukua mita 3. Wewe ni mtu mbaya sana. Kwa nini sisi utupe mita 2, wewe uchukue mita 3? Hauoni kama umetudhulumu? Kiongozi hakufanyi, lakini viongozi wetu sisi, unyoshe mkono mwambie kiongozi, zile hela anatoa sasa, wewe nitakufunga mgambo kama kweli, wekeni ndani. Sijui wana matatizo gani viongozi wetu. Au nakosea kina mama? Hata hapo kwenye dini, mama anaenda kudai talaka yake, mama anaenda kudai haki yake ya talaka. Maana mwanamke kufukuzwa na mume kupewa talaka, jambo la kwanza mume wake anatakiwa kulifanya ni kumpa kitoka unyumba. Sijui kama mnaelewa hivyo. Kabla hujampa talaka, mpe kitoka unyumba kwanza, kwa sababu amekaa kwako, pengine wazazi wamekufa, hana kwa kwenda kuanza maisha. Sasa akitoka kwenda kushtaki kesi kwa viongozi, mume wake kama ana hela, akiwahonga wa viongozi, kesi inaisha. Nasema uongo? Acha ni wachane nisiwachane, na wachana sichane na mimi. Kama unajua huwezi kuwa kiongozi, sio lazima. Wapo watu wengi wenzangu huko, mnasemaje kina baba?